Fursa hii kuwapongeza sana sana washindi wote kuanzia wa kwanza mpaka wa nne na washiriki wote walioshiriki kwenye hii Uyole Cup ambao mwaka huu inaitwa Tulia Trust Cup. Lakini kwa sababu sisi tuko hapa siku zote, tunataka tumsikie mgeni rasmi anasemaje. Lakini nichukue fursa hii kwa niaba ya wadhamini wengine, maana mdhamini mwingine niko naye hapa, Rafa Group, ambaye yeye ndio mkurugenzi mkuu, lakini yeye sasa kwa sababu ya muda kidogo itakuwa mtihani, naona giza linataka kuingia. Kwa niaba ya wadhamini wote tulikuwa na Raphael Group ambayo imetudhamini mwaka huu 2020, na mimi nitaendelea kuzungumza nao ili waendelee kutudhamini. Lakini pia tulikuwa na Tukuyu Spring Water ambao na wenyewe wametuletea maji kuanzia mwanzo wa michezo mpaka leo tunahitimisha, na wenyewe tunawashukuru sana na tutawaomba waendelee kutuunga mkono. Na pia Tulia Trust ilikuwa ndo wadhamini wakubwa wa michezo hii. Kwa hiyo nawashukuru sana wadhamini wote, na mimi kwa niaba ya wadhamini tunakushukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali kuja kuungana na sisi mwaka huu 2020. Uyole Cup imekuwepo miaka mingi, lakini mwaka huu imekuwa ya tofauti kwa sababu imepata udhamini, lakini pia imepata kiongozi mkubwa, maana hatujawahi kuwa na mgeni hapa. Mpigeni makofi mgeni rasmi. Naibu waziri wa michezo yuko hapa. Kwa hiyo serikali imetambua kwamba Uyole tuko vizuri. Bonde la Uyole oye! Kwa hiyo sasa mambo yetu mazuri. Yumkini safari ijayo mambo yatakuwa mazito zaidi. Kwa hiyo nawatakia kila laheri jamani. Nichukue fursa hii kumkaribisha.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote uzima na afya njema, na hatimaye leo tumekutana hapa ikiwa ni siku ya kipekee kabisa ya kuweza kuhitimisha mtanange huu wa Tulia Trust Cup kwa hapa Mbeya mjini. Lakini nikupongeze sana dada yangu Tulia Ackson, kwa sababu ninatambua kwamba mashindano haya ni mashindano ambayo yameanza takriban tangia mwaka 2001 na yamekuwa ni mashindano ambayo yamekuwa yanaendelea, lakini kwa hapa karibuni kidogo kulitokea changamoto ya wadhamini. Kwa hiyo viongozi wa Uyole Club wakamfuata dada yangu Dr. Tulia Ackson kwamba kwa mwaka huu aweze kuwa mdhamini mkuu wa haya mashindano, lakini na yeye bila kusita, kama ilivyo kawaida yake, na mimi mara kokote ambako nimekuwa nikisimama, kwa kweli ninasema kwamba viongozi wa aina ya Tulia Ackson hawapatikani popote na hawapatikani mara zote. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye kunapotokea mambo kama haya, yawe ni mambo ya kimichezo, yawe ni mambo ya kisanaa, yawe ni mambo shughuli mbalimbali za kijamii, Tulia Ackson amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba anashirikiana na Watanzania wenzie kuhakikisha kwamba gurudumu la maendeleo linapiga hatua. Kwa hiyo nikupongeze sana dada yangu Tulia. Lakini kwa kuwa mimi nipo kwenye wizara ambayo ndio wenye dhamana ya kusimamia michezo, mara zote nimekuwa nikisema wizara yetu tunasimamia sekta nne, kwa maana sekta ya habari, sekta ya michezo, sekta ya utamaduni pamoja na sanaa. Lakini kwenye hizo sekta nne, Dr. Tulia amekuwa ni mdau mkubwa kwenye sekta mbili, kwa maana ya sekta ya michezo, sekta ya utamaduni. Amekuwa akifanya vizuri sana kwa kupitia Tulia Traditional Dance ambayo imeshazunguka nadhani kwenye mkoa mzima wa Mbeya. Lakini vile vile amekuwa na Tulia Marathon kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Lakini vile vile leo hii yupo kwenye Tulia Cup. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wizara, dadangu Tulia, ninakupongeza sana kwa jitihada kubwa ambazo unafanya za kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kukuza michezo.
Sera yetu ya michezo iko wazi. Tunasema kwamba juhudi za kuendeleza michezo si juhudi za serikali peke yake. Sisi kama serikali hatuwezi tukafanya yote, manake tunahitaji jitihada za wadau zaidi, ili wote kwa pamoja tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasogeza gurudumu la michezo mbele. Kwa hiyo mimi nikupongeze, lakini niwapongeze wananchi wote ambao mmejitokeza. Na nilipofika hapa nikasema hapa inacheza Uyole kweli au kuna Simba na Yanga hapa? Kwa sababu nikiangalia hii hamasa ninayoiona hapa, jamani, hii ni ya Simba na Yanga. Wananchi mmehamasika kweli kweli. Lakini vile vile tunatambua kwamba michezo ndicho kitu ambacho kinawaunganisha Watanzania wote bila kujali dini zao, itikadi zao za kisiasa. Lakini tunatambua kwamba kwa kupitia Tulia Trust Cup hii, endapo isingefanyika, wale vijana wasingepata platform ya kuweza kuonyesha uwezo wao. Lakini leo wameonyesha uwezo wao. Lakini kwa kuwa sasa hivi michezo ni ajira, tunaamini kwamba vijana hawa matamasha ya michezo kama haya yakiendelea watapiga hatua mbele. Lakini vile vile nikafuatilia nikaona zawadi ambazo zinatolea ni zawadi kubwa kweli kweli. Mimi nishahudhuria matamasha mengi makubwa, lakini hii ya Dr. Tulia ni kiboko, yani ameua kabisa, ameua. Kwa hiyo mimi ninakupongeza na ninaamini kwamba kupitia zawadi hizi ambazo zitatolewa hapa leo zitaongeza motisha kwa vijana, kwa sababu michezo sasa hivi ni ajira. Pamoja na kwamba inasaidia vijana kuepusha kufanya mambo ambayo hayastahili, na tumeona tangia Tulia aanze hizi harakati hapa Mbeya mjini, kwa kweli roba za mbao zimepungua sana. Hii inaonyesha kwamba sasa hivi vijana wanajituma kwenye kazi, lakini vijana wametambua kwamba michezo ni ajira na wote wanafanya michezo ili kuweza kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo sisi tunathamini sana jitihada hizi kubwa ambazo Dr. Tulia anafanya. Lakini mimi niseme kitu kimoja, michezo ni ajira. Kwa hiyo tunapoona kwamba kuna wadau kama hawa wanajitokeza kusapoti serikali, hatuna budi kuwaunga mkono na kuwatia moyo. Sisi kama serikali tuna mipango mingi sana, na mmeweza kuona katika miaka mitano ya Rais Dr. John Pombe Magufuli tumepata mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya michezo. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30 Tanzania imeweza kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya AFCON. Lakini tumeshuhudia timu yetu ya wanawake ya Tanzanite, lakini Kilimanjaro Queen nayo imefanya vizuri, wameshinda mashindano ya CECAFA pamoja na yale mashindano ya COSAFA. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana, na sisi kama serikali tuna mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inakuwa, ili siku moja tuwe na kina Samatta wengi kama ambavyo sasa hivi tunao wachezaji zaidi ya 40 ambao wanachezea kwenye timu za nje. Kwa hiyo tunategemea kwamba siku moja yupo kijana atatoka hapa Uyole, tutamsikia huko kimataifa, kwa sababu hata wasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo jitihada hizi ni kubwa, na sisi tuna mikakati mbalimbali, lakini mojawapo kwenye bajeti yetu ya fedha ya mwaka 2020 2021 sisi kama wizara tumeanza utaratibu wa kutenga fedha, kwa sababu miaka huko nyuma tulikuwa hatutengi fedha, lakini sasa hivi tunatenga fedha, lengo kuendelea kusapoti michezo. Lakini kama haitoshi, tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI kuhakikisha kwamba tunaanzisha program kwenye mashule, na hiyo program itafanyika kwenye mikoa yote nchini Tanzania. Kwa hiyo kila mkoa utakuwa na timu, utakuwa na shule mbili ya msingi pamoja na sekondari. Tutaleta hapo wataalamu watakuja watafundisha vijana wetu kucheza mpira. Kwa hiyo mambo yako mazuri kwa upande wa serikali, na ameona namna gani ambavyo Dr. John Pombe Magufuli amekuwa ndiye mdau wa kwanza wa kusapoti michezo nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi hatuna namna zaidi ya kuendelea kumuunga mkono.
Lakini mwisho, kutokana na muda, nipenda nizungumze kitu kimoja. Nimesema mwanzoni kwamba michezo huwa inatuunganisha watu wote, na Dr. Tulia ameyafanya haya si hapa Mbeya tu, si kwenye mkoa wa Mbeya peke yake. Amekuja Songwe, amefanya mambo mengi. Mimi natoka Songwe, lakini ameenda mikoa mingi nchini Tanzania, amefanya haya ambayo anafanya haya kwa kupitia trust yake ya Tulia Trust. Sasa huwa sipendi na huwa anashangaa ninapoanza kuona kwenye michezo watu wanaingiza siasa. Hakuna namna ya kutenganisha maendeleo ya michezo, maendeleo ya Watanzania na kiongozi ambaye ni bora. Kwa hiyo tusichanganye vitu viwili, siasa na michezo. Tulia Trust inafanya haya kwa nafasi yake kama ambavyo amekuwa akifanya hivyo mikoa yote, na kama ambavyo amekuwa ni mdau mkubwa sana wa masuala ya michezo. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Mbeya, jukumu lenu kubwa, mumunge mkono, mumsapoti ili mambo yote ambayo yanaendelea kutokea kwenye nchi yetu tuyaone yakitokea hapa Mbeya, kwa sababu miaka ya nyuma haya mambo Mbeya yalikuwa hayapo. Kweli sio kweli? Na mimi niseme, mimi natokea Songwe, lakini mimi ni mzaliwa wa Mbeya, nimemaliza Sinde Primary School na nimesoma Mbeya Sekondari. Kwa hiyo Mbeya ninaijua vizuri, siasa za Mbeya nazijua vizuri, lakini maendeleo ya Mbeya nayajua vizuri. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na viongozi ambao wanasapoti vijana. Kwa hiyo kazi kubwa, wananchi wa Mbeya, tumuunge mkono dada yetu Tulia Ackson ili haya ambayo tumeona pamoja na changamoto zingine ambazo kiongozi wa michezo amezizungumza ziendelee kuweza kufanyia kazi. Lakini la mwisho nizungumze kwamba mmeongea changamoto ya swala la uwanja, lakini pale mwisho ukamalizia kwamba ni swala ambalo liko mahakamani. Kwa hiyo kwa sababu liko mahakamani siwezi kuitoa ufafanuzi, naamini kwamba mahakama itafanya haki. Lakini kubwa niombe muweze kutuletea sasa huo waraka ili tuweze kuona sisi kama wizara chanzo cha uwanja kuwa na mgogoro ni kitu gani, kwa sababu kuna makubaliano ambayo tunaweza tukafanya nje ya mahakama. Kwa hiyo tunaweza tukaenda mahakamani tukaomba kwamba hili swala tulimalize wenyewe. Kwa hiyo mtuletee tuangalie kwamba chanzo kilikuwa ni nini, lakini mimi tuna imani na mahakama yetu kwamba itafanya haki. Baada ya kusema hayo machache, sasa nitumie nafasi hii kuwapongeza sana vijana wa Itezi kwa ushindi mkubwa ambao wameupata. Na kwa sababu tunatambua kwamba kwenye mashindano yote kuna kushinda na kuna kushindwa. Kwa hiyo kwa timu ambayo imeshindwa kwa maana ya Uyole, nyinyi bado ni washindi na ndio maana mmefika fainali. Kwa hiyo msikate tamaa, mashindano haya ni endelevu, na mimi naamini kwamba mwakani mtakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kushinda. Lakini kwa vijana wa Itezi, muendelee kukaza buti ili siku moja ikiwezekana timu hii ndio timu ambayo iwe itabeba mkoa wa Mbeya, kwa sababu mikoa mingine tunaona wanazo timu nyingi ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo na hapa Mbeya tukiwa tuna timu nyingi ambazo zinacheza daraja la kwanza, daraja la pili, itasaidia siku moja tutakuwa tuna timu bora, na naamini ubingwa wa VPL unaweza ukaja hapa Mbeya. Kwa hiyo huu ni mwanzo, na naamini kwamba kwa uongozi na kwa nia thabiti ambayo Dr. Tulia nayo, lakini na wadau wengine wote ambao wamejitokeza, akiwepo Rafael ambaye pia ni mdau mkubwa sana. Tunakushukuru sana pia kwa sapoti yako katika mashindano haya. Wananchi wa Uyole wanakushukuru sana kwa udhamini ambao umeutoa, tunatambua kwamba una mchango mkubwa, lakini vile vile na maji ya Tukuyu tunawashukuru sana. Niombe tu wadau wengine waendelee kujitokeza kusapoti mashindano kama haya. Baada ya kusema hayo machache, sasa niko tayari kukabidhi kombe kama ambavyo mnaliona kwa vijana wetu wa Itezi. Itezi oye!